Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Ndugu zangu wapendwa, leo Jumapili ya 16 ya mwaka B, sisi tunapotafakari masomo yetu ya leo, kwa kila Mkristo aweze kutambua kwamba nafasi yake kuwa pamoja naye Yesu Kristo ni nini. Tukisoma masomo yetu ya leo kutoka kitabu cha Yeremia, Nabii Yeremia sura ya 23 mstari wa kwanza hadi 6 na waraka wa Waefeso sura ya 2 mstari wa 13 hadi 18 na Injili ya Marko sura ya 6 mstari wa 30 hadi 34. Linatufundisha kwamba jinsi gani sisi tumepaswa kumfuata Yesu na kufanya mambo yake. Siku moja nilikuwa niko ofisini, kuna baba moja alikuja, na yeye alipokuja anasema kwamba yeye ni kiongozi wa jumuiya. Alisema wale watu wote wanapotea, hawaonekani, kwa hiyo afanye nini? Tulipozindua jumuiya kulikuwa na familia kama 20. Sasa hivi anasema kwamba wanaokuja kanisani kama ni 10 tu. Kwa hiyo yeye ananishauri kwamba baba, bora sisi tufunge hiyo jumuiya, tuungane na ile jumuiya ya mama. Nilipokuwa nimetafakari, nimeona kwamba nilikuwa nazungumza na yeye sababu iliyokuwepo ndani ya jumuiya na mambo mbalimbali. Ndipo walisema kwamba ni kwa sababu sisi tumegundua kwamba kwa sababu yeye hakufanya kazi ya kutosha kama kiongozi, ndipo imetokea kwamba ile jumuiya imeanza, waumini wameanza kuondoka. Ndugu zangu, tafakari ya siku hii ya leo ndiyo inatufundisha kwamba wewe umeteuliwa na Mungu kwa kufanya kazi yake. Kama wewe umepata ubatizo, kama unaonekana kwamba umeteuliwa na Mungu kwa kufanya kazi, tunaweza kuangalia wewe umeteuliwa kama kiongozi katika jumuiya yako au parokia yako au kanda yako, au sisi tunaona kwamba wewe hujateuliwa na chochote vile katika ngazi kama hayo. Wewe ni baba wa familia, wewe ni mama wa familia, wewe ni kijana wa familia. Ujue kwamba umeteuliwa kwa kufanya kazi yake ya Mungu ukiwa umepata ubatizo. Ndipo sisi tunaona kwamba katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Yeremia sura ya 23, sisi tunaona kwamba Mungu anasema wale ambao wote waliopotea ni kazi yako ya kuwaunganisha na kuwaleta kwa Mungu. Inawezekana unaweza kuona kwamba yule ambaye amepotea au yule ambaye haonekani, ni kazi yako, kwa sababu wewe ni Mkristo, kumtafuta yule Mkristo mwenzako. Je, sisi tunawatafutaga wale Wakristo wenzetu? Na sisi tukiangalia tunaweza kuona kwamba katika Injili Yesu Kristo mwenyewe anatufundisha vizuri. Baada ya kufanya kazi, tunaona kwamba wale wiki iliyopita tumeona kwamba Yesu alikuwa anawatuma wale wa mitume wake wawili wawili waweze kwenda na kufanya kazi zao, na kweli kweli walifurahi mno, walifanya kazi sana. Yesu ameona kwamba hawakupata hata muda wa kula na kunywa. Ndipo Yesu aliwaambia kwamba sasa twendeni, twende tuweze kupumzika kidogo. Na yeye Yesu aliposema kwamba twende tupumzike kidogo, wao wamefurahi mitume, wakapanda chombo wakaenda ng'ambo au sehemu nyingine ili waweze kupumzika kidogo, kula, kunywa na kufurahi. Lakini sisi tunaona kwamba walipofika kule wamekuta watu tayari wameshatangulia wakiwa wanasubiri kwa kumsikiliza Yesu. Kumbuka wale mitume na Yesu walikuwa wamechoka, lakini sasa walipofika Yesu hakuwaambia kwamba haya sasa twende tule kwanza alafu tutawahudumia. Hapana, Yesu moja kwa moja akaanza kazi yake. Ndugu zangu, inawezekana wewe umefanya kazi yako ya muda wako wa kutosha, umefanya vibaya mno kazi zako na umechoka mbaya, lakini usiwe unafikiria kwamba kazi ya Mungu inapofika kwako, ikiwa inawezekana wewe umechoka vibaya sana, pia utambue kwamba Yesu akikupatia kazi atakupatia nguvu yake pia kwa kufanya kazi. Anayekuteua wewe ni Mungu mwenyewe, ndiye yeye anakusaidia katika maisha yako. Na sisi mara nyingi tunasema kwamba hapo leo nimezidiwa na kazi, siwezi kwenda kokote, wala siwezi kwenda kumtembelea yule mgonjwa, siwezi kwenda na kuwasaidia. Lakini sasa mimi naona katika maisha yangu wapo watu wengi wanakujaga Baada ya muda wangu wa ofisi, baada ya inawezekana ni usiku, wanakuja, baba tuna shida. Nasemaga karibu, shida yako ni nini? Na baada ya kuwahudumia wale watu, ilikuwa nje ya muda wangu, inawezekana mimi nimechoka sana baada ya kazi, lakini ninapokwenda kwa ajili ya kufanya kazi nimeona kwamba mimi napata baraka na wale wanapata baraka ya Mungu. Ndugu zangu, inawezekana kwa uchovu au tunasema kwamba tumechoka, Shetani anaweza kutusababishia sisi wengine wasipate baraka. Wewe unatakiwa kuwa baraka kwa mwingine. Kama sisi tunaona Yesu na wale mitume, wale wanafunzi walifika kule, aliwaona watu na watu wote waliokuwemo kule walikuwa na raha ya kumwona Yesu, na wote waliokuwepo wamepata uponaji, wamepata baraka ya Mungu. Wewe umepaswa kuwa sababu ya baraka kwa mwingine. Jiulize, je, nimeshawahi kuwa baraka kwa mwingine kwa kupitia kazi zangu? Ndipo katika somo la pili sisi tunasikia vizuri na tunasoma vizuri, Mungu kazi yake ni kutuunganisha mimi na wewe. Kwa hiyo sasa Mungu anaweza kutuunganishaje mimi na wewe? Anatumia njia yake. Inawezekana moja, yule ni mgonjwa, yeye amekuja kwako ili aweze kuongea na wewe. Ndio sasa wewe unapompatia muda wako, unapomruhusu aweze kuja na kuongea na wewe, ujue kwamba hapa unaunganishwa. Kama sisi tuliosikia katika somo la pili kwamba Mungu anakuunganisha wewe na damu yake takatifu. Unaunganikaje? Kwa sababu wewe umepata ubatizo, wewe unakula kutoka mwili moja wa Yesu, unakunywa kutoka damu ya Yesu, ndio sasa unakuwa moja. Sisi tunakuwa pamoja, ndipo sisi tunamwokoa yule mwingine ambaye yuko pamoja katika shida zake. Kama wewe unafika kwake, ujue kwamba ndipo unakuwa baraka kwa mwingine. Na wewe unapofika yule mwenye shida au yule ambaye aliyopo hospitalini, unakwenda kumtembelea, unakuwa baraka kwa mwingine. Ndiyo sasa unakuwa mmoja, kama Mtakatifu Paulo anatufundisha sisi tumekuwa mmoja kwa kupitia damu yake ya takatifu. Lakini mara nyingi siku hizi tunaona kwamba sisi tunakumbatia ya jamii yetu au ndugu zetu, tunasema kwamba basi inatosha, mimi na mwenzangu, mimi na watoto wangu, mimi na ndugu zangu. Ndugu zangu, tujiulize, je, hii ndiyo maaliko yake ya Yesu? Hapana. Sisi tupanue vina yetu, sisi tuende kidogo mbele, sisi tuende kuwatafuta wale ambao wanaokuhitaji wewe. Inawezekana wewe umetambua kwamba yule ana shida, au umetambua kwamba yule anakuhitaji wewe, kuliko yeye aje kwako, nenda mwenyewe. Utaona kwamba wewe utabarikiwa, familia yako itabarikiwa, na vile vile utaona kwamba baraka tele katika maisha yako na maisha yake mwenyewe. Yesu anapotutuma sisi kwa kufanya kazi, tutambue kwamba sisi pia tunakuwa sawa sawa na yeye, sawa sawa na Yesu. Je, unapenda kuwa Yesu? Kama unapenda kuwa Yesu, anza kufanya kazi yake kwa matendo yako, kwa maneno yako na maisha yako, ufanana naye yeye Yesu Kristo. Utaona kwamba baraka inamwagika katika maisha yako na familia yako, na vile vile utaona kwamba kwa matendo yako utawainua watu mbalimbali waweze kumtambua Mungu na waweze kutembea na Mungu. Jumapili hii tutafakari kwamba je, kweli kweli mimi natumia nguvu yangu ya kufanya kazi ya Mungu, au mimi nimefurahi na kazi ya dunia hii ambayo inaweza kujaza mfuko wangu wa pesa? Lakini je, wewe unatumia nguvu yako, uwezo wako kwa ajili ya kuwasaidia ili ujaze mfuko wako wa mbinguni? Yesu hakuchoka daima katika kazi yake ya kueneza neno la Mungu kwa mataifa yote. Wewe pia usichoke kwa kueneza neno lake la Mungu, kwa sababu wewe umeteuliwa na Mungu kwa kufanya kazi yake. Yeyote ambaye anayekuja kwako ujue kwamba Mungu ndiye anayemleta kwako ili wewe uweze kutoa baraka kwake. Tukiwa tunatafakari hayo, tuendelee kufurahia kuwa Mkristo Katoliki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.